Tunataka tumkute yule. Watulie kwanza tumkute, tunataka tumkute yule kocha. Sisi Gaborone wanamsumbua kama vile mechi na hii mechi inachezwa, mmeshikilia peke hivi, mpira uishe, mpira uishe. Unaambua uko wapi huko, uko wapi huko, uko wapi waliko kusanyana jana kuangalia kwenye TV huko. Wamepigana makutano. Kwa nini wampe mechi moja? Wasimpe mechi moja kwa sababu sisi tunamtaka tuko. Is here to stay. Is here?
Stay. Ya Azam FC.
Huyo X Factor anafanya vitu. Alimlipa jana pasi yake jana, alimlipa Angel Di Maria jana pasi yake. Alipiga pasi moja na kichwa. Alikuwa anapigiwa Saduni Nafsuri.
Kama hataki vile. Kama aendi, kama anaenda yule.
Wewe mchezaji anajua mpira, na ndio maana nasema mkome kumfananisha Feisal na mchezaji mwingine yote unayejua wewe kwenye nchi ya Tanzania, kwa sababu benchmark ya wachezaji wa Tanzania ni Feisal Salum Abdallah Fei Toto. Amelinganishwa na kila mchezaji kwenye nchi ya Tanzania. Kila mchezaji amelinganishwa na Fei. Wanashindwa kumlinganisha na magolikipa tu. Hivi kama wangekuwa wanaweza wangekuwa wanasema Diarra na Feisal nani zaidi? Kama na Feisal wanashindwa kwa sababu yule golikipa na huyu midfield. Lakini inaonekana kabisa nafsi zao wanatamani kufanya vitu kama hivyo. Wasimlinganishe Feisal na mchezaji mwingine yote. Benchmark ya wachezaji wa Tanzania ni Feisal Salum Abdallah. Amelinganishwa na Chama, amelinganishwa na Aziz Ki, amelinganishwa na Pacome, sasa hivi wanamlinganisha na Dumbia. Wote hawa wanampambanisha Feisal tu kila siku. Wewe ujiulize kwa sababu gani? Wewe ujiulize kwa nini?
Professional player.
X Factor chuma kile pale kile.
Za data unanipa.
Huu mwaka, nakupa hizo ndio uhalisia, ndio nakupa hivyo. Huu mwaka mwanangu, huu mwaka wa neema, huu mwaka wa kufaidi Azam FC. Washabiki wa Azam popote walipo wapime kisukari, waangalie wakija Azam Complex, waangalie sukari zao zinasoma ngapi. Maana unaweza ukashangilia sana hapo, mwisho wa siku kaanguka kwa kutupa sisi watu kazi ya kukubeba kupeleka kwenye ambulensi. Mimi mshabiki mwenzangu wa Azam akianguka sitamwacha, itabidi nihangaike naye kumbeba. Lazima nimbebe nimpeleke. Anaona, hebu na karibu kaa hapo pumzike kidogo, pigwe na kiyoyozi. Lakini hata kama umepata tabu, kumbe angeenda kwanza hospitali kuangalia sukari yake inasemaje.
Ipo.
Inasemaje sukari inasomaje? Unaangalia una balance vipi hali yako ya ushabiki wa kufurahia magoli na pasi.
Sababu Azam sasa hivi ni raha tu.
Raha sio raha tu, raha ni nyingi, utamu ni mwingi, pila ice cream, pila batazari. Yaani tunachagua sisi muda tunapiga pila gani? Tupige pila batazari au tupige pila ice cream? Jana limepigwa pila ice cream, lakini kuna siku tutampiga mtu pila batazari.
Unataka tuna nani hapa?
Sio tunawataka wao, lazima watakuja kukutana na Azam FC ni kama msiba tu, wewe lazima utakufa kwa sababu sipo kwenye ligi ya Tanzania bara. Alikwambia nani ucheze ligi kuu?
Mbona kama unamtisha KMKM asete timu?
KMKM? KMKM ni kama ziada tu, kule ameingia hapa, ratiba ndio zishapanga hivyo, ishakuwa hivyo. Ila wapo watu ambao wataingia kopi, wataingia mifumo tu. Wapo watu naambiwa kocha wangu mimi alivyoangalia ngao ya jamii ya Tanzania amelia sana Florent Ibenge. Amelia mno. Hawa ratiba yetu inasema tunacheza nao lini hawa wote wawili hawa? Hamna kitu, wanacheza matipu matupu. Pila embe mbichi. Kila muda unaangalia mpira umenuna usoni umekasirika. Makocha wanasema tu kocha acheki, kocha flash, kocha flash. Sio acheki, kocha hajui kufundisha mpira, utafundisha. Haiwezekani Florent Ibenge afundishe direct football na yule kocha afundishe direct football yule. Bora Fadlu amekimbia. Bora Fadlu ametoka nduki, ameona kabisa mimi hapa no, siwezi compete na Ibenge, ameondoka zake. Lakini sio mnatoka kocha na ananuna yule, watamfukuza siku si nyingi. Na ole wake kocha yule tumkute, sio ole wake tumkute yule kocha yupo kwenye benchi, afu mechi ya Azam FC na Yanga watamfukuza yule kocha ikisha mechi hiyo. Hao wanaoneonea watu wanaoneonea hizi wao waleti sio akina nani hao? Wanaoneonea hizi timu ndogo ndogo hizi. Wanazionea, ngoja mko ukanyage moto Florent Ibenge. Wataona shughuli yake.
Bana, hujasikia kwamba amepewa mechi moja?
Nani?
Acheki ana.
Hatutaki wasimpe mechi moja bwana.
Moja.
Si wanasema acheki, hatokaa acheki yule. Sisi tunataka tukutane naye.
Amepewa mechi moja na Mbeya City. Sasa mtakutana naye kweli?
Watajua wao, lakini tunachokiomba kocha yule wasimpe kwanza mechi moja. Sio nampa mechi moja. Wasimpe kwanza, wasubiri tukutane naye sisi. Wasubiri kwa tukutane naye sisi. Akutane na Florent Ibenge. Mwalimu wake alimfundisha ukocha, akutane naye.
Wanamkimbiza mapema.
Wanamkimbizaje mapema namna hiyo rafiki yangu? Kwa nini unamtanduki mapema? Subiri kikokotoo kimpitie. Kikokotoo Florent Ibenge kimpitie kikokotoo. Watu wampigie mahesabu.
Akiwa
Kocha yupo, kocha hamna. Mali ipo, mali hamna. Ubao unasomaje hapa? Umu hamna kocha. Oh, hamna kocha. Hapo wakati huo ndio Azam ashaka juu kwa goli 5. Maana sisi ndio timu ya mwisho kumfungaga goli nyingi. Unachoshtuka kitu gani? Sisi ndio timu ya mwisho kumfungaga goli nyingi, goli 4 sisi. Zanzibar.
ligi ya Sega kukuta.
Goli ngapi? Tumempiga goli 4 Yanga Zanzibar. Sisi ndio timu ya mwisho kumfunga Yanga goli nyingi. Kwa nini tusimpige 5? Hata mfungane mwingine 5 kama au huyu mpwa mwingine ndio unaona ashatupata ule ulingo tayari mapambano yashakuwa hayawezi. Shida iko wapi? Wasubiri tumpe mtu chuma 5.
Kwa wasimpe mechi moja.
Wasimpe mechi moja, waambie tafadhali hatutaki apewe mechi moja. Tunataka akutane na, au kama wakimpa mechi moja umwandikie kabisa kwenye makaratasi. Tunakupa mechi moja, mechi dhidi ya Azam FC. Basi. Kwa hiyo yeye aendelee kupambana, ajue siku ambayo atakutana na Azam FC ndio mechi yake moja. Hiyo sawa. Lakini sio mechi moja unampa mechi namba 6 akifungwa anaondoka, hatutaki.
Hatutaki.
Tunamtaka.
Azam FC tutakata rufaa. Tunamtaka yule kocha akae. Nyinyi si mnasema yule anuni, ananuna acheki. Ndio tunamtaka yule. Anune vile vile. Yule tunamtaka. Yule asiposema yule mawe ataongea. Yule ataongea yule.
Ataongea.
Atasema tu. Yule. Haiwezekani Florent Ibenge awe mwalimu wa mpira na yule mwalimu wa mpira, sio kweli.
Alikamwe alisema kwamba ataweza kucheka mpaka wafunge Simba. Lakini ashangaa kashinda Simba lakini hajacheka.
Ameona. Unajua nikwambie kitu kimoja. Ameona kabisa kitu chake kisu chake butu. Na ameenda kujaribia kwenye mgomba, afurahie kitu gani? Wakati anaona kabisa kuna mpingo huko mbele pale. Mpingo kashauona, kiini cheusi kimeng'aa. Anakiona kabisa kila ule mpingo. Wewe unafikiri kinachotokea kitu gani, kinakuja kutokea kitu gani? Mwambie asubirie. Mpingo uko mbele, mgomba sasa shaukata, asubiri kuna mpingo uko mbele na kisu chenyewe kile. Yaani ule mpingo unaenda kumpasua yeye. Mimi yule mimi namfunga yule kocha yule pesa tunampasua yule, hamna kocha mle. Yule wewe subiri ndugu yangu. Nisikilize mimi nakwambia wewe subiria. Wewe nisikilize mimi wewe subiria. Ndugu yangu, Ibenge hapana.
Wewe mechi iliyopita ya msimu uliopita ni moja kati ya shabiki wa Azam ambao uliongea kwa uchungu sana mechi iliyopita.
Nini? Ipi na mechi ya nani na nani?
Yanga.
Azam na Yanga. Sasa niongee na uchungu vipi wakati nimempasua? Lakini kabla okay mechi ya mkondo wa pili. Mgongo ukweli ile mechi iliniuma. Tunafunguaje na timu alieleweki kama vile. Lakini light kama ingekuwa na sisi tumeongezewa angalau dakika 10. Wale walikuwa wanaombea mpira uishe.
Ona unataka leo kesho, hata kesho tu wapige Simba.
Sio leo kesho. Sisi wenyewe jana tulikuwa tunahitaji baada ya mechi ya kucheza na wale jamaa. Mechi yetu ilipoisha pale kwenye majira, baada ya mechi kuisha tu tungeletewa na wale. Wale wangekuwa kama kifungashio juu tulikuwa tunakamua tena. Kuna wachezaji walikuwa hawajacheza. Wewe umeona Ednado jana uwanjani?
Cheza.
Tips Evans, Fofana, Zitu, wote hao wachezaji walikuwa hapo nje hapo wanasubiria kazi.
Jamaa ndio. Jamaa ndio. Jamaa. Kwa agizo tu.
Swala la muda tu bwana, njoeni hao uone watu wanashambulia kama nyama. Unajua mbwa mwitu wewe unaposhambulia mnyama, huyu anamega hapo, huyu anamega hapo, ukishtuka mnyama ameisha.
Kwa maana tuweke sawa swali kwamba Azam FC ndio sasa hivi wana kikosi kipana.
Sio kikosi kipana, tumekwambia Azam FC ni kivutio cha taifa. Waambie TANAPA waingize Azam FC kwenye orodha vivutio vya taifa vya nchi ya Tanzania. Azam FC ni kivutio cha nchi hii. Hospitali wape taarifa, hospitali zote waliofaa madaktari wapeni taarifa. Wakiona wanaenda wagonjwa wanasijui wana pressure au sio bwana, mtu anaumwa kichwa, watu wanasumbuliwa na misongo ya mawazo, waandikie rufaa ya kuja Azam Complex kila siku ya mechi ya Azam FC inapocheza. Waje, hii inakuwa kama therapy moja wapo ya kuwaponya wagonjwa. Waje Azam Complex kuja kuangalia mpira mzuri, waje kupona watu pale, waje. Umeelewa? Waje pale uone kama watu watakuwa wapate nafuu. Watapungua wagonjwa Temeke, sijui Muhimbili, wapo watapungua wagonjwa kibao. Viti vitabaki wazi, waje Azam Complex. Waje, tunataka wagonjwa waje pale, waje kupona pale. Pira ambalo linapigwa pale, pira la starehe. Huwezi kuwa na stress ukiwa unaangalia mpira unafundisha Florent Ibenge. Ukitaka kuumwa kichwa angalia mipira hiyo, watu wanakimbizana kimbizana huko. Pasi loop loop loop. Huu mpira gani? Unashangaa hii mpira gani? Makilikili matupu, hakuna kinachoeleweka. Mpira limebutuliwa huko, limebutuliwa kule, watu wanakimbizana huko. Washabiki wanamtetea kocha mpaka wanashindwa, wanaongea wenyewe kwa midomo yao. Ndugu yangu kocha hatuna. Unaambia wasi ulisema unaona kocha hatuna baba ula. Kiko wapi? Nimekuambia hakuna mshabiki wa Azam atakwambia hatuna kocha na hatuna timu, hakuna. Sawa? Ichukue hiyo. Wape taarifa, wapo Azam, wapo zako. Wewe ndio wote waambie kukutana na Azam ni kama msiba, lazima ufe. Maadamu ulizaliwa utakufa tu.
Mbele ya Azam.
Mbele ya Azam FC, Florent Ibenge akiwa kocha pale juu sasa hivi wanashindania namba, unaambiwa Saduni akitoka Kitambala Bola akiingia yeye balaa. Kitambala Bola jana baada ya mechi kuisha amekimbizwa raundi 180. Zunguka uwanja, uwezekano watukosea magoli. Adhabu ndio adhabu sasa hivi Azam Complex hiyo. Mchezaji akifanya vitu visivyoeleweka kwanza anatoka nje. Mechi kisha anaambiwa kimbia raundi 180.
Kakosa tu goli.
Yaani huyo amekosa goli. Sasa wale wako ukose magoli.
Hapo kakosa goli.
Ole ukose magoli. Ndio baa yake utaliona sio la nchi. Oya, bana Florent Ibenge bana yule kocha. Yule kocha na robo tatu na nusu na robo na nusu na nusu na robo. Yule.
Azamu tuweka wapi jamani Azam msimu huu?
Hakuna mtu ambaye ataweza kuigusa Azamu. Mimi nakwambia ukweli. Afu mimi unajua mimi nikwambia kitu kimoja. Hivi vitu unakaa unaviangalia. Yaani iangalie timu, unajua ndio maana nasema kocha, ukisikia kocha maana yake anapokuja kwenye timu. Timu inabidi ianze kuonesha mabadiliko kuanzia pale. Sio timu leo pira ilikuwa inacheza mwaka jana ndio pira inacheza mwaka huu, la kocha unasema kocha mpya. Sasa kwa nini kama kocha mpya pira liwe lile lile? Si umeelewa?
Sasa kakuta mfumo.
Kakuta mfumo, aingize mifumo yake. So amemletea wachezaji kule, kwa mfano Yanga kule ameletewa kina Koma. Fadlu Davids kakimbia, anasema Fadlu alishakimbia. Wamekuja kumwacha Msala Morocco.
Na Morocco ndo ala yuko mbali huyo Morocco. Eleweki. Hivi Azam Complex mechi ishi washabiki wapigane? Kweli jamani? Huko na mboko kwa beach watu wametiana vitasa huko. Mangumi nakwambia huko watu wanapasuana mangumi ya uso. Damu tupu zinamwagika kwa beach kwa damu. Vitu havieleweki. Ndugu yangu, karibu Azam Complex uje kufaidi mpira.
Bana, jana tumeona mchezo pale katika viunga vya Benjamin, mchezo wa Simba dhidi ya Gaborone. Tumeona Simba kama wamelemewa, kama alikuwa hana plan B ya kufanya ile michezo kushinda, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Simba akaweza kutoa sare ya bao 1-1. Tumemshuhudia Jean Charles Ahoua akikosa nafasi za wazi za magoli. Tumemshuhudia Sowah akishindwa kufunga goli siku ya jana, na tumemwona kocha Hemed Morocco mbinu zake kama zilikuwa zinaenda ukingoni kwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Tuzungumze kwamba ni wachezaji ambao wamechoka au tuzungumzie ni timu jinsi ilivyo?